Kawaambia tupeni ridhaa hii, tutakwenda kujenga. Mlikuwa hamna watu wa kuwasemea. Jamani, mnanielewa? Serikali yenyewe ndio hii hii. Mama zangu, ukiingia pale bungeni ili usimame uzungumze watu wakuelewe, inatakiwa kazi kidogo. Maana unaweza ukaona kitu cha wepesi kwako kusema, unaweza ukasema tu labda nipeni njiti za kibiriti. Na ndio inaweza kitu cha wepesi kusema hicho. Maana ndio kiko karibu kukisema. Lakini usimame, unapewa dakika 10, utengeneze hoja, unalitetea jimbo lako, unawaambia mimi natoka Kibiti, mbunge wa jimbo la Kibiti. Katika Kibiti kuna kata inaitwa Lualuke, kuna kituo cha afya kina miaka takriban 18 mpaka leo hakijakamilika. Hii kitu haikubaliki. Mimi bajeti hii isipotaja hizo fedha na ishika shilingi. Maana unasema hivyo, unaiambia serikali kwamba ile bajeti itakuwa haipiti. Wewe ukishasimama unasema mimi siachii shilingi, hiyo bajeti haipiti. Sasa ili bajeti hiyo ipite, anakuja kidogo waziri pembeni. Kaka samani, unaambia unasemaje? Kaka nikuombe jambo hili mimi nitalishughulikia. Unaambia mimi sihitaji ulishughulikie kimaneno, nionyeshe fedha kwenye karatasi. Basi atatoka hapo, ataenda kinja kidogo, atakaa kikao, wanaitana wale makatibu wakuu nani, wanazungumza zungumza huko, wakishamaliza kuzungumza wanakufuata. Sasa mheshimiwa mbunge, samahani sana, sisi tunajua kweli leo utachangia hii budget, lakini tunakuomba, tumefanya utaratibu na tumekubaliwa kwamba tuongeze hii fedha, tunakupa fedha. Sasa hayo mama zangu, anahitajika mtu wa kusimama na kuyaongea. Sasa tukianza tu mbamba mbamba mbamba, shida. Niki na mama, mmenielewa vizuri? Mambo mengi sana wazazi wangu yamefanyika. Na ndio maana nawaambia kwenye sekta ya afya, Mheshimiwa Rais kashatupa fedha hapa. Na fedha hizo zipo. Tumejenga tulipokuwa tumefikia. Ndani pale wazee wameniambia, Mpembenwe, sisi tunachohitaji, tunahitaji kile kituo cha afya kiishe na pale yapelekwe maji. Nimepiga simu, nimezungumza nao, wananiambia hela ipo na watu wameshalipwa, wakati wote wanaweza wakaja kuja kumalizia. Rais hakuishia hapo. Alitupa fedha shilingi bilioni 1 na milioni 300. Wakati naingia madarakani, hospitali yetu ya wilaya ilikuwa bado haijakamilika. Tulipewa milioni 500, afu tukaja tukapewa tena shilingi milioni 800 kujenga hizo wodi za mama na mtoto, kina baba, sijui wodi za upasuaji. Sasa hivi mambo yako bam bam. Ukienda pale unapata huduma zote ambazo unastahili kupewa wewe kama mwanadamu wa kawaida. Yale mambo sasa wazee wetu kuwa roho juu, wakitoka waende Mchukwi tu kila siku. Hapana. Unaweza ukaona huku njia shida, zunguka, nenda huko, nenda pale Upazi, unaenda kituo cha afya, unaenda kupata huduma bila shida yoyote. Kibiti kwa maendeleo. Kibiti kwa maendeleo. Lakini kwenye sekta hii nzima ya mambo ya afya, Mheshimiwa Rais alienda mbali zaidi. Aliweza kutupa fedha takriban shilingi milioni 500 kwenye kata ya Mjawa, tukajenga kituo cha afya. Pale leo kuna kituo cha afya safi kabisa. Lakini rais alienda mbali zaidi. Alitupa fedha nyingine takriban shilingi milioni 500 kama sio 600. Tumejenga zahanati za milioni 50 50. Tumejenga pale Kibiti Kitembo, tumejenga pale Mtawanya, sijui kule Makima, tumejenga pale Mjawa, tumejenga Kiongoloni, tumejenga Mbuchi, tumejenga Maege. Hiyo ndiyo kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Baba zangu na mama zangu, tunayasema haya ili muweze kuelewa kwamba tukija tukiwa tunazungumza na nyinyi, hatuzungumzi maneno ya kisiasa siasa. Tunazungumza uhalisia katika kuweza kutatua kero zinazowakabili wananchi. Na wakati mwingine tunatoa vya kwetu mfukoni. Sio kwamba ni matajiri, hapana, tunawiwa, tunaguswa, kwa sababu kutoa ni moyo. Leo ukitoa moja, Mungu kesho atakupa mbili, kwa sababu kazi yako unatoa, unawasaidia na wenzio. Na kuwasaidia sio kwamba unampa mtu mmoja mmoja, hapana, unapeleka katika shughuli za maendeleo. Kama hivi tunakwenda kujenga madarasa, tunawaita watu wanachimba visima, tunafanya na mambo mengine. Haya ndiyo mambo yanayohitajika. Na mimi nataka niwaambie, nitafarijika sana ili tuweze kuona kituo chetu cha afya kwanza kimekamilika na tunaanzisha miradi mingine. Huu uongozi ni sawa na koti la kuazima. Siku moja wenyewe wakiamua kulichukua koti lao, na mimi nitasema bana, na mimi nimegomboka. Wameamua kulichukua koti lao, basi sawa. Lakini nikikaa na wenzangu wakikaa watakumbuka kama wanavyokumbuka hivi sasa.